Utapitia, eh? Ama nitapitia na wewe kwa hiyo moto.
Yes.
Tupigie Mungu makofi manzee, eh?
Pigia Mungu makofi.
Anakuambia, eh? Si pale kuna moto, naweza kuondolea hiyo moto, lakini kama hiyo moto iko hapo, utapita kwa hiyo moto, lakini atakuwa na wewe.
Yes. Moto nitakuondolea. Yes. Sasa nikuulize dokta, tukiendelea.
Niambia.
Ningeomba pia niweze kukuuliza maswali mawili matatu because this man ambaye ako mbele yetu hapa ni Mr.
Najua.
Charles na ni mtu ambaye anapitia magumu.
Yeah. Na nilimwambia jana.
Tutamsaidia aje kwa sababu ako mbele yetu?
Kitu cha kwanza naweza omba fursa kama dakika 5 tu niongee, mtu asiongee.
Yes. Yes.
Tafadhalini, tafadhalini, eh? Ndugu yangu Charles, eh? Mimi najua bado uamini Mungu anaishi, kwa sababu kazi yako imekuonesha ni mtu ndio anajisimamia. Naye mimi nimekuja kukusaidia, na najua hutaki usaidizi wangu, lakini bado nitakusaidia. Hata huyu senior mwenye ameniita hapa, hata yeye siku ya kwanza ya pili hakuwa naamini. Siku hizi ni yeye ananiitanga akiwa na kitu yote yenye inamtaabisha. Nakwambia hivi, tafadhali ndugu yangu, najua uko na huzuni, najua uko na makasiriko, najua unaweza kuwa unasikia uchungu sana, hata unaweza fanya kisanga, lakini tafadhali, tafadhali nisikie, tafadhali nisikie, tafadhali nisikie. Venye nakuambia, sikuambii maneno ya kukutupa kwa mtaro, kukutupa kwa motoni.
Dokta, kabla tuendelee, ningeomba pia uweze kutueleza ama kuweza kumueleza shemeji kuhusu bwanake. Naweza nikampigia kwa sababu watu wanauliza, wanataka kusikia.
Si shemeji yake ako Illuminati?
Nani? Bwanake.
Si Christabel, Christabel si bwana yake ako Illuminati.
Bwanake ako Illuminati.
Sikuwa nimemwambia hiyo. Piga simu nimwambie guy, nilikuwa nadhani nimemwambia.
So, ameingizwa Illuminati.
Ako Illuminati.
Kuingizwa.
Na ameingizwa na ameanza kupata mizizi.
We, na atatolewa.
Wewe ukiniambia tuende tumutoe na Mungu akubali ni hivyo. Mimi nilisema saa hii sina huruma.
Guy. Acha niambie shemeji.
Mimi sina huruma, sina huruma.
So ako ameingizwa Illuminati.
Ako huko.
We.
Si uliona venye walikuwa wanafanya hizi mavitu za mavidole zinakaa hivi? Ushirikina, ushirikina.
Lakini yeye anaweza, tunaweza tukamwokoa.
Sasa Illuminati si kama uchawi ya kawaida watu wamezoea hapa. Ati uchawi ati mtu anakula nyasi. Illuminati ni mtu anakula, anapata mali yenye haijaionekana.
Shemeji. Ukoaje?
Niko salama.
Kuna ujumbe ambayo naomba tu uisikize tu, lakini uombe Mungu sana kwa sababu Mungu ni yeye muweza yote.
Yes, senior.
So ningeomba uweze kusikiza.
Nasikiza.
Kwa sababu nasikia daktari anasema wako kwa shida kubwa sana.
Sana, sana. Christabel.
Yes.
Nakwambia. Si hao magaidi si wamelala hapo, si ndio?
Wamelala.
Haya, sasa nataka nikuambie kuna uhasama inakufuata na hiyo ni kitu inaniumizanga na hiyo inanikera roho. Unaona mwenye amekuoa, mwenye unaita your sweetheart, your love, your husband. Huyo ameendea ushirikina yenye hata hujawahi ona. Hiyo hata si ya Tanzania ama ya Kenya ama Nigeria. Hiyo ni ushirikina ya Marekani.
Ameingizwa huko.
Ameingizwa kwa ushirikina Marekani. Na sasa wanataka wasacrifice haka katoto. Na wanda yeye atoi macho, atoi maziwa ili katoto Kakufe.
kakufe.
Na yeye mwanaume apate be. Utanunuliwa Range Rover lakini mtoto anakufa.
Ai.
Utanunuliwa Range Rover lakini mtoto atakufa.
Aki daktari, naomba urudie.
Lakini ni kuweko amewekwa, sio kupenda kwake.
Naomba tu urudie.
Nirudie tena?
Naomba urudie.
Haya, wacha nikurudie tena ili uelewe.
Ni kuwekwa amewekwa.
Tafadhali Tega masikio nisikie. Unaona mpenzi wako mwenye amekuoa, mwenye unamwitanga unampenda kabisa, mwenye unadhani hawezi kufanyia kitu.
Amewekwa kwa Illuminati. Ni kuwekwa amewekwa.
Sasa huyo ameweza kuchukuliwa na Illuminati.
Huyo jamaa anaitwa Uti.
Na sasa ushirikina ya Illuminati inahitaji sacrifice. Na no wonder huyo mtoto wako mdogo huyo ndio sacrifice. Na wewe uoni hivyo?
Oh, walimchukua wakamuingiza kwa Illuminati.
Wakachukua the husband wakamweka kwa Illuminati, si ndio?
Lakini anaweza akatoka.
Si ndio tukimuombea. Tukienda tupatane na tumuombee. Si tulipatana na wafidhuli wengine na tukaombea na huyo ushirikina ikaisha. Hata hii tutaisha. Hata ushirikina
Itaisha. Na wale watu walienda kumuokoa, kwa sababu kuna watu walienda kumuokoa huko. Wako kwa shida sasa hivi ukiangalia. Wako kwa shida.
Wako kwa shida.
Wako wapi? Kwa maji ama wako wapi?
Si ndio walienda wao kwa maji kwa baharini?
Kumuokoa. Sasa hivi
Kwa sababu wako na nguvu ya Mungu, walienda na nguvu zao ya kimwili. Unanielewa?
Yes.
Mtu anaenda nguvu ya kimwili, unaenda kupigana vita ya kiroho.
oh, walienda na nguvu ya mwili.
Ya mwili, lakini inahitaji nguvu ya roho. Unanielewa? Sasa
Lakini watashinda kwa sababu pia wako na daktari. Si ni ukweli? Anaitwa Joshua. Ama hujaona hiyo?
ya niliona lakini hapana, Mungu ananiongelesha kila kitu.
Ama Mungu hajakuongelesha?
Haya, ukiona kama ni mtu wa ukweli, Mungu hawezi niambia kitu yenye ameambia mtu mwingine. What the right hand knows, the left hand should not know. Unanielewa? Yeye afanye kazi yake hii upande, mimi nifanye kazi yangu hii upande. Sasa mimi kazi yangu si ni huyu. Sasa Christabel, bwana yako alienda kwa ushirikina, na si ushirikina ya Kenya ama Nigeria ama Uganda ama Tanzania.
Yes.
Yeye ako Illuminati. Wale watu wanashindanga wakifanya hizi mahons, wanakuonesha ati kukua gay ni vizuri, wanakuonesha ati mwanamke anaweza penda mwanamke mwingine,
Unaweza ukawasaidia kutoka kwa hiyo shida.
si ndio? Hiyo ni kitu tunatibu haraka hivi. Si nilikuambia kuwa na imani. Kila kitu ni imani. Kuwa na imani kwa Mungu. Hii yote tutaitibu. Sasa ya huyu yake aliambiwa atoe mtoto, aka katoto kake kadogo. Aka katoto kake kadogo ndio kanatakikana. Kwa sababu ukiangalia watu wote wa Illuminati wanauanga watoto. They sacrifice children.
Nifanye nini?
Usikuwa na tashwishi, usikuwa na tashwishi. Kwanza kitu cha kwanza, najua nimekulipulia siri ngumu. Nataka ukae chini, pumua, breathe in, breathe out. Kwanza hiyo shoki kutoke. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. Alafu baada ya hapo nitakwambia saa venye tutafanya.
Lakini finally utatuweza kutuokolea through K, our Pastor J.
Lazima, lazima hao wote nilikuambia Senior Dave. Watu wote, wagaidi wote, mafidhuli wote, wanafiki wote, tutaenda one by one. Tutakuwa tunahesabu. Hata nilikuambia uko na kitabu ili uko unaandika kila kitu yenye tumefanya.
Thank you so much. Sawa. Najua kuna vile unaweza ukawasaidia.
Nitawasaidia.
So guys, najua Mungu atatuonyesha njia. Kama mambo yote mimi nasemanga sio kwa nguvu zetu,
Ni kwa nguvu za Maulana, Maulana.
ila ni kwa nguvu ya Maulana. Najua kuna wale wanapigana hiyo vita huko ambao najua ni vita kali, lakini sisi tuko hapa tupambane. Najua dokta, kuna watu walikuwa wananitusi sana, wale watu ambao hawajui vile Mungu hufanya kazi.
Send your customers a payment prompt, and they'll enter.
Watu walinitusi zaidi wakisema katika mtandaoni wakisema, oh, wewe hutaki kusaidia je?
Katika mtandaoni ama
Lakini si unaona Mungu alikuwa na mipango yake. Kama ningeenda pale, nani angesaidia shemeji leo?
Hakuna mtu angesaidia shemeji leo.
Si wangebebwa na mtoto wake?
Yeah.
Tungekuwa tumefanya kazi gani?
Hakuna kitu tungekuwa tumefanya.
That's why nasemanga mafans pia nyinyi Wakati unaona Mungu amefanya jambo na hiyo jambo imetendeka, mnaacha kututusi.
Mnashukuru Mungu na mnatolea Mungu madhabahu yake na mna support Senior Dave.
Kitu ya maana ni kumshukuru Mungu, kwa sababu wale watu ambao walikuwa na tutusi wananiingilia kwa comment wakisema, oh, we ulikuja kusaidiwa Ramu, ulikuja kufanyiwa nini na ndugu yako.
Anafanya kazi ngumu, ana
Lakini ndugu yako kuna kitu aliishi kuniambia, ile wakati utakufa huyo mtoto wako Cynthia hata wailala njaa nikiwa uhai. Na pia ile wakati mimi nitakufa, usiwahi kubali watoto wangu walale njaa.
walale njaa.
Kusema ukweli, nguvu ya mwili ama nguvu ya mfuko inafikanga pahali inalemea mtu, lakini hii familia ambayo tunaongea nao hapa hawawezi lalamika food.
Inalemewa.
Lakini upande wa rent, kusema ukweli na kaguvu kenye niko nayo, naomba watu waingilie kati na waweze kumsupport.
Tafadhali unaweza nipatia fursa niwaongeleshe kidogo, niwakumbushe.
Thank you so much.
Tafadhali, tafadhali watu wote wenye mnaonanga Senior Dave Channel, na nyinyi wote ni watu mnaamini Mungu. Nawaambia tu hivi, tafadhalini, tafadhalini. Leo tuko na visanga mbili. Moja ni ya Christabel, ingine ni ya ndugu yetu hapa Charles. Lakini nawaambia tafadhali, Christabel hajaweza kulipa rent miezi 3 na bwana yake ameingia kwa ushirikina ya Illuminati. Yeye anajaribu kunyonyesha mtoto, mtoto atoi maziwa, anashangaa ni nini. Tafadhali, tafadhalini tumtoe katika hizi pingu za ushirikina. Tafadhalini, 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 kama uko na utu, tafadhali saidia mwenzako, kwa sababu Yesu alikuja, alifanya nini? Kwa Biblia mzima kuna almost kama 319 laws. Yesu alikuja akazifanya zikuwe mbili. Ya kwanza, penda Mungu wako na roho yako yote na mind yako yote, love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul. Na ya pili, love your brother as you love yourself. Tafadhalini, tafadhalini tushughulikie hii ya pili, kwa sababu mi najua nyinyi ni watu mnamcha Mungu. Tafadhali nishikilieni your sister akiwa huzuni. Tafadhali, tafadhali. Senior Dave, I think nishaongelesha.
Thank you so much, doctor. Sawa sawa. So I know my fans mtashikilia hiyo upande wa shemeji. Naona majina yake ni Christabel Manani, namba yake ni 011 365 6214. Naomba tu muende pale mshikilie hiyo familia, kwa sababu umeweza kusikia vile daktari ameweza kusema. Amesema ya kwamba maisha ya mtoto wa shemeji iko hatarini kwa sababu ya maziwa ambayo Mungu ni kama anakataa iteremuke kwa sababu kuna mambo ambayo hajaweza kumfurahisha, na daktari ameweza kutuambia kwamba ni kwa sababu hajaweza kulipa ule mama ambaye anaomba Mungu kila siku akimwambia Mungu tusaidie tu ili waweze kunilipa rent yangu.
Uko hatarini.
Bera, najua Mungu atakusaidia na utaweza kusaidika na utapata rent. Ni kweli? Yeah, thank you so much shemeji, na ukuwe na usiku mwema, na watu naomba tu wakuja hapo hivyo wakusupport.
Hawa fidhuli ni wache wamelala bado ama ni washindo kaa wamelala?
Wacha walale hao kwanza.
Sawa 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 sawa.
Walale, walale. Asante. So guys, I think kulingana na vile mambo iko, mambo ni yetu yote, na yakitupata letu ni kukubali na kuambia Mungu asanti. Tunaambiangwa tusiwahi pigana na Mungu.
Kweli.
Hauwezi ukapigana na Mungu na hauwezi ukauliza Mungu maswali. Yote yametupata kwa hii wakati.
Kweli.
Na mimi nataka niambie mafansi wangu, maana yetu kukua hapa ama hii live, naweza nikasema ilikuwa imepangwa. Na ile side najua Mungu atamtumia malaika, yule mtu ataweza kumsaidia na yule mtu ataweza kusaidia hiyo familia wapate rent. Now my brother doctor, pia tukirudi hii side, nataka tu niseme ya kwamba this my brother, naona kuna vile hampatani, lakini hii si wakati wa kupigana ama kuchapana ama kuonyeshana kukosa kuelewana. Ni kweli?
Kweli.
Hii ni wakati wa kukuja pamoja ili tuweze kupata usaidizi kwa kumsaidia ndugu yetu aweze Kumpumzisha brother yake pahali pema pale peponi. Ni kweli? So guys, nilikuwa naomba sisi kama team senior tubaie brother ya Charles saduku. Tusemage sisi tulibai saduku, na hata hiyo siku ikifika, najua ndugu yetu ataona ya kwamba ni kweli tulikuwa tunampenda na tunamdhamini. Ni ukweli?
Kweli.
So my fans, naomba tu nimepini namba, you can send your support. Anajua Mungu atakubariki. Tafadhali tu
Amen to that.
usitoke live kama hujaweza kumsupport Charles. Tuma hata kama ni 100, tutai appreciate. Tuma hata kama ni chwani, tutai appreciate, na itaweza kusaidia Mr. Charles na ataweza kumpumzisha brother yake. Mimi hello guys, tukiendelea, naomba tu nimpatie mic aweze kutueleza mawili matatu na kila kitu itakuwa sawa. Thank you, thank you. Elvis, naona kuna watu wanakusupport Charles. Nataka nikupe hii ndio unaweza kusoma na ili uweze kuwatambua. Nipatie mic.
Okay, naona kuna Joan. Joan, thank you for your support.
Yes.
Naona kuna Mary. Mary, Mungu akubariki sana. Naona kuna Daniel. May God bless you. Naona kuna Ruth. Naona kuna Emery. Mungu akubariki sana. Kuna Eric.
Yeah, so guys, to support Charles na Mungu atatubariki zaidi. Charles, endelea kutueleza what happened to your bro.
Okay, bradhangu like 2 weeks ago amekuwa akiumia, alikuwa anaumwa na kichwa na tumbo. Tumeweza kushughulika kumpeleka hospitali, anatibiwa. Saa zingine anasikia vizuri, anarudi nyumbani, anakaakaa tena, inaanza. Ndio last week alizidiwa na ikabidi kaenda kufanywa uchunguzi kwa kina ndio ijulikane ugonjwa inatokana na nini, na aliweza kutolewa damu ikapimwa, ugonjwa haikupatikana. It's on Sunday kaweza, madaktari wakasema ile kipimo ingine inaweza fanywa ni ya mkojo, na hiyo kipimo ifanyangwi on weekend, so ikabidi tugoje on Monday ndio kipimo yake ya mkojo iweze kufanywa, na bado apigwe picha kujulikana shida ni nini, but hakuweza kufika hiyo siku yenye alikuwa afanyiwe hizo testing zote, na akaweza kupumzika on Monday asubuhi ya 6. So mimi mpaka wa leo sijajua brother yangu nini ilimuua, na sijui ni nini. Juu
Endelea, continue as direct.
Yes. Juu hakuna chochote daktari waliniambia ati ni ugonjwa gani. Mimi mpaka wa leo bado niko na maswali.
Sasa Mr. Charles, kulifanyiwa ile kitu ndango postmortem?
Postmortem ndio itafanyiwa on Monday. Juu sikuwa na pesa za kufanyisha postmortem. Juu.
Nilikuwa bado na bills za hospitali zinafaa zilipwe, na pia saizi najaribu kutafuta pesa ndio niweze kumaliza kila kitu, niweze mpaka kufanyiwa postmortem juu atapumzishwa on Tuesday. So I think postmortem nikipata pesa itafanyiwa on Monday ndio niweze kujua chanzo na nini iliweza kumuua.
Na sasa Mr. Charles, hii pesa ya postmortem ukiongeza ile ya bill inakuja kama pesa ngapi hivi?
Our budget ya burial ilikuwa 110. Hospitali bill ilikuwa imekuja 160, but alilipiwa zingine na SHA ikabaki 80,000.
Mtu 200.
So currently mko na arrears ya over 200,000. Na mazishi umesema ni Tuesday. So you just have tomorrow, maybe Sunday na Monday. Wa? Hapo kuna gharama. So guys, senior amepin number hapo. Chini kidogo uko nayo. Eka hapo. Juu Charles ameelezea vizuri. Kuna bili ya hosi ya 80,000. Kuna ile budget ya mazishi yenyewe. Hiyo ni ile kununua sanduku, maua, transport, bills hapa na pale. So it's like wanahitaji laki kama mbili hivi, 200,000 ndio waweze kumpumzisha bro yake pema peponi. Na sasa ile kitu nimesikia na Mr. Charles ni kama kwao ndio anategemewa. Ama Charles umeelezea aje?
Kusema kweli mimi ndiye first born. And saa zingine ukiwa first born unakuwa ni kama wewe ndio familia inakuangalia juu. Na mi nimejaribu juu chini, sijaweza hata, sijai pumzika, sijai hata weza kulala. Nimejaribu kuzunguka, nimejaribu kuzunguka huku kote kwa hizi maofisi za serikali nione kama nitapata usaidizi, but up to mtu tu anakuambia tutaona, tutaona, but sijaweza kupata any usaidizi wowote. Ile pesa kidogo tu unapata ni kutoka tu kwa marafiki, na bado haijatosha, but niko na hopes before ifike Monday, niko na hopes Mungu atakuwa ametenda na zitakuwa zimepatikana.
Kweli. So guys, umesikia wito wa Charles. Yeye ndiye first born kwao. Na kuwa first born ni kweli, macho yote ni wewe imeangalia. Uwezo wote inatoka kwako na marafiki wako. Na Charles ni mmoja wetu. Ametusaidia sana hapa kwa studio ya Senior Dave. So ni vizuri pia wakati kama wa msiba, ni vizuri tumshikilie. Usidharau mia yako moja ama mbili. Ukiwa na lao moja weka hapo. Senior ameweka namba hapo, amepin. Hiyo kidogo unaona uko nayo itasaidia sana na itapush mahali. Ndio Mr. Charles, ikifika Monday wakuwe tayari wameclear bill pale kwa mochari, wameclear bill pale kwa hospitali, Na pale nyumbani mpango imepambika na ikakuwa imefika ya kukamilika. Lakini hiyo yote itawezekana kama hiyo pesa itapatikana. So guys, tunawaomba hiyo kidogo uko nayo, weka hapo kwa hiyo namba sini amepin hapo, na Mungu atawabariki. So Mr. Charles, mazishi itakuwa on Tuesday, itakuwa wapi?
Mazishi itakuwa saidia Murang'a, lakini ukiwa tu hapa, ukiwa umetoka na Garissa Road, unaweza ingilia hapo BAT past Del Monte, inaitangwa Kenyatta Farm. Ukiwa umetoka side ya ile barabara ya Murang'a, unaweza ingilia mahali kunaitwa Sabasaba. But panaitwa Kenyatta Farm, iko side ya Murang'a.
Kenyatta Farm. Murang'a side za Sabasaba.
Iko Murang'a, but nimesema yani barabara kama umetoka nini, kama umetoka na side ya ile barabara ya Keno, unaingilia tu pale Sabasaba, but kama umetoka na hii barabara ya Garissa Road unaingilia BAT.
Okay. So wenye wataweza kufika hiyo siku, direction Charles ashatupe, na pia kuna itakuwa tumefika kule, tuna pin location. Lakini hapo itawezekana kama bili ya hospitali imelipwa, bili ya mochari imelipwa, ndio tuweze kuachiliwa mwili. Juu tunaweza panga yote lakini ikose kufika juu ya zile pesa zinahitajika. So guys, tunawaomba hiyo kidogo uko nayo, weka kwa hapo kwa hiyo namba, weka hapo kwa namba, ikue 500, ikue lau. Na kuna wengine najua Mungu amebariki kwa njia mingi. Unaweza kuwa na lau zako 5, 10, zinasaidia sana. Na mkifanya hayo yote, Charles na familia na sisi kama Senior Dave team tutakuwa tumepatia brother Charles
Perfect send off.
Yes, perfect send off. So guys, to appear to you, tunawaomba mweze tu kuweka kidogo uko nayo, na Mungu akiwa
Kuna mtu anapiga simu,
Utashika ama ni fun?
sijui ni fanana.
Okay, chukue tusikie. Hello.
Yeah, hi senior.
Hello.
Habari ya senior?
Mzuri sana.
Oh, watu wanajaribu kuandika akina Fred are in danger. Tunataka tu daktari tu atumie hao magaidi confusion ama wajikune na huyo utii.
Okay.
Please.
Tu sawa sawa. Acha daktari ashughulike.
Nimewasikia, nimewasikia.
Asante sana.
Nimekusikia, nimekusikia. Na nitatimiza.
Oh, asante daktari.
Nitatimiza.
Asante daktari.
Nitatimiza.
Tunakukumbuka. Utukumbuke.
Na wakumbuka kwa maombi kila wakati na nitatimiza hiyo yote yenye mmesema.
Yes. So
Watu wanaandika daktari atume confusion kwa hao magaidi wameshika akina Fred wale wanajaribu kusaidia Dr. J.
Nitawamaliza. Usikuwa na tashwishi mama, usikuwa na tashwishi.
Yeah.
Yote yataisha.
Asante daktari.
Okay, I think this is not the right time ya kuchukua calls kwanza, Mr.
Mungu akubariki.
Cyrus. Ni wakati wa kusupport Mr. Charles.
Yes.
Ni kweli. Sababu my fans, I think this is not the right time to take the phone call. Hii ni wakati wa kumsupport Mr. Charles. Sawa?
Na tafadhali senior, naweza kuomba fursa kidogo eh?
Yes. Yes, sir.
Eh?
Yes.
Nataka nikuombe fursa kidogo eh?
Yes.
Kwa sababu unaona bado mimi na nakanga, tafadhali tafadhali nisaidie.
Yes guys, let's continue supporting Mr. Charles.
So sahi tuta support Mr. Charles, eh? Na tafadhali kama Senior na Mr. Cyrus umeona bado mimi na Mr. Charles, hatuko na uzuri, hatuko na njia mwenendo. Sasa nilikuwa nataka tafadhali, tafadhali, mimi nataka niambie Mr.
Yes.
Charles kila kitu, kutoka mwanzo mpaka mwisho, pole pole tu, niweze kutoa hiyo ugomvi ako nayo kunihusu, kwa sababu hatufai kuenda mazishi kama tuko na ugomvi, unaelewa? Hata Mungu mwenyewe anasemanga
Na kabla tuendelee, Doctor, ningeomba uweze kuambia watu waweze kumsupport, kwa sababu naona watu wamemsupport hapa na wanaendelea pia kumsupport.
yeah,
Tafadhali, just talk to people na kila kitu itakuwa sawa.
Haya sawa. Haya sawa.
Yes.
Hello my brothers and sisters in Christ, nawapenda sana na natumai hata nyinyi mnanipenda pia, na hiyo ndio upendo wa Mungu, kwa sababu Mungu alituambia maneno matatu: kuwa na upendo, kuwa na ulinzi wa Mwenyezi Mungu, na kuwa unatumikia watu wengine venye wewe mwenyewe ungetaka utumikiwe. Sasa leo tunawaambia hivi, tafadhalini, tafadhalini, kama mnaweza saidia our brother hapa Mr. Charles, inaweza kuwa iko sawa sana. Na mimi nitaenda leo, nitapiga magoti na nitaambia Mungu na nitaambia Yesu Kristo na nitaambia Holy Spirit, kila kitu yenye mnataka kwa maisha yenyu itatimika.
Yes. Yes guys, we need to support.
Lakini tafadhalini, tafadhalini, leo ako na huzuni, ako na huzuni, ako na kitu yenye inamkera kwa roho. Tafadhalini, tafadhalini, si nyinyi ni watu wazuri, na nimeona kwa mtandaoni mmekuwa mkipenda kenye nasema. Tafadhalini leo sasa na mimi nawaambia msaidie, mumsaidie, mkuwe na yeye, msimameni na yeye. Tafadhalini, tafadhalini, nawaomba, nawaomba mkuwe watu wa kupenda Mungu na mkuwe watu wa kutumikia watu wengine. Tafadhalini, tafadhalini, nawasihi, nawasihi, ndugu yetu ako katika huzuni, tafadhali msaidieni, na nitawashukuru na kwa niaba ya jina la Mwenyezi Mungu, hata nyinyi kila kitu yenye mtataka itatimika.
Yes.
Kila kitu yenye mtataka ukipiga magoti itatimika.
So Mr. Charles,
Yeah.
tunaomba support, atupe support pale.
Okay. Mi guys, mimi sina maneno mengi ya kuongea saa hizi. Pia nyewe mnajua ukiachwa na mtu ako close na wewe ikuangi rahisi. And by the way, nimestruggle sana. Nimejaribu ku raise funds vile niwezalo. Nimejaribu juhudi yangu, nimejaribu venye naweza. Na ile kidogo nimepata na nashukuru Mungu. Juu pia kuwa na marafiki wenye wanakushikilia ukiwa na shida ni baraka za Mwenyezi Mungu. Na bado sija give up. Hata kama siku zimebaki chache, nina imani Mungu atatenda. Na Mungu anatendanga na njia mingi sana. Na saa zenye mawingu yametanda ndio mvua hunyesha. So mimi najua na nina imani. Saa zile naona tu ndio ni kama nimefika mwisho, najua hapo ndio Mungu anakuwa akifika. Na Mungu anasemanga yeye anafikanga right on time. Huwa harakishi na huwa hachelewi. So mi nina imani na najua kila kitu Inafanyikanga kulingana na mipango ya Mwenyezi Mungu, na najua juu tumekuwa na nyinyi kutoka wakati wa furaha na wakati huu wa huzuni, najua mtaniachilia na mtanisaidia na Mungu atawabariki. So mi ningejiomba chochote chenye uko nacho, tafadhali uweze kunisupport niweze kupumzisha bradhangu juu mzigo mnajua unakuanga mgumu, ndio at least nipate tu amani. So mi nawaomba tu guys, munisupport tu na roho moja, penye unaona tu Mungu, hiyo ndio uwezo yako yenye amekupea, tuta appreciate. Hakuna kitu kidogo, juu kidogo kidogo inajaza kibaba. So kenye uko nacho usisikie ungumu, just support na usupport na roho moja, na utaona baraka za Mwenyezi Mungu. Na
Thank you so much. So guys, naona mnaendelea kusupport. Nipo unaweza kutaja wale watu ambao wanakusupport Mr. Charles?
Kwa sababu ni wengi.
Yes, Doctor, kuna shida?
Hapana, nilikuwa nataka kusema kitu tu kidogo eh.
Okay. Sawa sawa.
Nataka kuambia kila mtu mwenye ametoa, kila mtu mwenye ametoa, Mungu akubariki, Mungu akubariki na Mungu akuongezee, na ikuongezewe, uongezewe, uongezewe, na maisha yako ikuwe iko nyepesi. Hakuna uhasama, ufidhuli, ugaidi, unafiki yote yenye itawezana na wewe, kwa sababu umeshaonesha Mungu wewe unaweza mtolea kitu wakati mwenzako akona shida. Na nawashukuru sana, na nawashukuru sana, na mkuwe na siku njema. Senior Dave, nimepigiwa mahali eh?
Asante.
Ni unakumbuka ule kijana mwenye uliniambia nisaidie?
Ni kweli.
Mama yake amenipigia. Tafadhali na kuomba fursa kidogo tu niweze kutoka. Muongee kidogo. Si tutapatana kesho kwa njia ya Maulana.
So
Yeah.
umeenda mission.
Nenda mission.
We, uliniambia ulalangi.
Silalangi.
Ambia watu kwa heri basi.
Haya, wacha niwaambie kwa heri eh. Watu wangu nawapenda sana, nawapenda sana kama venye Mungu anavyotupenda, pia mimi nawapenda hivyo. Na nawashukuru sana na mmekuwa watu wazuri. Tafadhali endeleeni kusupport Senior Dave, endeleeni kusupport Franco, hata sai support our brother Mr. Charles. Tafadhali, hiyo Mungu atakulipishia yenye hujawahi ona. Zile njama zote zimepangwa kukupinga, zote zinasambaratika hivi ukionanga. Na kwa jina la Mwenyezi Mungu, niliwaambia leo nikiingia niko na furaha, niko na huzuni. Niko na huzuni kwa sababu ya kifo cha ndugu ya Charles. Niko na furaha kwa sababu kila mtu ameanza kurudia Mungu, na sasa nafurahi sana. Na nawaombea tafadhali mkuwe mko wema, na nawaambia Mungu awapende, Mungu akuwe na nyinyi. Hakuna njama zote zenye zitapangwa zitaweza kukuweza, kwa sababu umeshaonesha Mungu unampenda. Amen to that. Amina, amina, amina to that.
Na yule mtu ambaye atasupport Officer Charles, nini itatendeka kwa maisha yake? Ama Mungu hajaweza kuonyesha?
Nimeshawaambia kila mtu mwenye ata support Officer Charles, kila kitu italipishwa na kila kitu atapatiwa zaidi ya kile yote yenye amekuwa akiweza kutoa. Unanielewa? Sitakuambia ati ni mara mbili ama mara 10 ama mara 1000. Hiyo ni ya Mungu. Lakini yenye najua itarudi mpaka ushangae, itarudi mpaka ufurahie, na itarudi mpaka utakuja upige simu hapa kwa Senior Dave useme, hey, nilibarikiwa mpaka nikashangaa. Tafadhali mkuwe hivyo eh. So naweza sema tu hivi eh. Mubarikiwe, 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 mubarikiwe sana.
Mungu anawapenda, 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 anawapenda sana. Amen, amen. We clap to God, manze. Najua mko na huzuni kidogo lakini pigieni Mungu makofi. Hata kama mko na huzuni pigieni Mungu makofi kidogo. Pigieni Mungu makofi.
Asante.
Kwa sababu Mungu atatusaidia. Si umeona venye anaendelea kutusaidia? Ataendelea tu kutusaidia hivyo hivyo.
Thank you so much.
So tusikuwe na tashwishi lolote. Mungu atatusaidia. Charles, wacha nisikudanganye, Mungu ako na wewe. Hii kisanga yenye imekufanyikia imefanyikia watu wengi sana, lakini usijali, Mungu ako na wewe, Mungu ako na wewe. Si umeona sasa, si umeona simu ya Senior Dave hata haizimi, inashinda tu ikishinda ikiwaka.
Ni ukweli.
Ni watu wanakubariki kwa sababu lazima tu hiyo target ya 200,000 na tunahitaji almost 300 kwa sababu transport na kila kitu.
Wanakubariki. Yes.
Na tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini fikisheni. Si tumekuwa tukifanya kazi mzuri. Tafadhali msimwangushe. Tafadhalini msaidie. Itakuwa sawa sana na Mungu atakuwa amekuambia yes. Na Mungu akikuambia yes, shetani hawezi kuambia anything. Mungu akikuambia yes, gaidi, adui, hakuna mtu anaweza kuambia no. Senior Dave, eh?
Yes. Thank you.
Wacha niende the next mission yenye nafaa kushughulika.
So umeenda?
Ya, mimi nawaomba niwaache na nitawaacha mkue kwa jina la Yesu. Na hizo njama zote zinapangwa kwa niaba yenyu hazitawahi kuwa vizuri, sawa? Usikuwe na tashwishi, Senior Dave. Usimeona venye Mungu anakushikilia siku hizi eh? Sasa unaona ulikuwa umekonda konda, sasa umeanza kunona nona, eh?
Ni ukweli.
Eh? Uso imeanza kukua mzuri. Si ni kwa sababu Mungu anakuondolea ushirikina yote, ugaidi yote.
Ni Mungu. Yes.
Lakini ni anatumia mimi na mimi nakusaidia na nasaidia watu wako. Ni hata ni wewe tu nilikuwa nikuja tu nisaidie tu ule mama wa kwanza. Sasa hebu angalia, tunasaidia watu wengi.
Unasaidia watu wengi.
Na tunawashukuru na muendelee kuwatch Senior Dave na bado muone msaidie our brother hapa Mr. Cyrus. Tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini. Tafadhali Senior Dave, kama utanipatia fursa, the next one yenye tutaenda kusaidia, tafadhali invite yeye, nikuwe bado niko na yeye.
Asante.
Tusaidie Mr. Cyrus. Najua unaweza kuwa na mzee mmoja mwenye ako na amepitia unafiki ama amefanyia uchawi ama amefanya nini. Twende tumsaidie.
Kweli kweli.
Hata watu waone bado wewe ni mcha Mungu, unaona? Na watu waone Senior Dave anasaidianga kila mtu.
Ningeomba niweze kukuuliza kwa sababu kuna wale watu wamelala pale terrorist.
Si uliniambia walale hapo? Niwaamshe ama walale mpaka kesho?
Wacha tupigie shemeji tusikie vile ataweza kusema kabla uondoke tafadhali.
Sawa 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 sawa.
Saidia na simu. So guys, continue supporting Charles na Mungu atawabariki zaidi guys as you continue supporting Charles. Tafadhali tu naomba tu kama vile doctor ameweza kusema ya kwamba whoever will support Charles, whoever will support shemeji pale,
Will be blessed more times.
Nimesikia utaweza kubarikiwa zikiwa times 10. So ni kumaanisha ukisupport na 100 utapata ikiwa 1K. Mimi sijui, Mungu anajua, ni Mungu amenena, si ni kweli? Ukitoa ikiwa 200 utapata kupata 2K. Ukipata 1000, kama kuna huyu nimeona amesupport anaitwa Mary Gitau, kuna Julius Mwangi, kuna Janet Mwalei, kuna Halima Kalama, kuna Janet Aleba, kuna Jane Ng'ang'a, kuna Vincent Utome.
Tunawapigia makofi hao. Tunawapigia makofi, tunawapigia makofi, tunawapigia makofi.
Kama sijasoma jina yako guys. Kama sijasoma jina yako.
Asanteni, tunawapigia makofi.
Kama sijasoma jina yako.
Mwenyezi Mungu anawapigia makofi.
Kama sijasoma jina yako. Kama sijaweza kusoma jina yako guys, unataka kuachwa na hii baraka. Wacha hata mimi nitume bana. Ai ai ai.
Hata Senior Dave itabaki umetuma.
Wacha nitume. Mimi sitaki kuachwa na baraka ya Mungu bana.
Huh?
Unajua eh?
Senior Dave, tuma 20,000 eh? Wewe upate
Nikituma 20,000
utapata 200,000.
200,000.
Wewe tuma 20,000 utapata 200,000.
Sua.
Na utaniambia.
I wish ningekuwa nayo.
Si leo ni Jumamosi, before Jumamosi hiyo ingine ifike, 200,000 utakuwa nazo hivi.
Wacha.
Utakuja uniambie daktari, tusaidie nani, nikwambie hata mimi sitaki pesa. Tuende tusaidie watoto wenye hawajiwezi, tuende kwa children's home, tuende kwa orphans, tuende kwa widows eh.
Yes. Yes. Ehe. Yes. Yes.
Eh.
Kwa sababu guys, na by the way nimeona watu wana support, kumbe watu wanapenda Baraka hii.
Yes.
Yeah? Naona kuna Susan, kuna Florence, kuna Emmy. Hii na ni wengi. Kuna Peter.
Amen. Nawapigia makofi.
Kumbe guys mnapenda Baraka hivi bana. Hey.
Nawapigia makofi.
Eh?
Mungu awabariki sana.
Thank you, thank you, thank you. Continue supporting guys, wacha tunyakue hii baraka. You never know, hii ni mambo ya Mungu na kama Mungu amenena mimi hata mimi wacha nimetuma thao kwa Bera na pia nikabakisha thao hapa, si ndio? So ni kumaanisha mambo iko sawa, si ndio? So guys, continue supporting, continue supporting. Continue supporting guys, na Mungu atakubariki zaidi. Acha tusikie shemeji vile anasema. Naona watu wananyakua baraka kunyakua. Thank you so much, Anet.
Hello.
Yes, shemeji.
Yes, unaona huko kwa comment section hata ananiambia daktari anaenda na hao hawajaamka. Si watalala hapa.
Aya, umepata pesa ya rent aki?
Okay, haijafika, imefika iko 33.
Okay.
Ambakisha ngapi?
Around 90, 90, 87.
Oh my God. Mungu atasaidia itafika.
Itafika. Usifikirie kama itafika, jua itafika.
Itafika.
Imani, usifikirie kama itafika, jua itafika.
Imani, imani, imani katika jina la Yesu Kristo.
Imani, imani katika jina la Mungu.
Amen.
Amen, amen, amen. Sasa hao watu si wafukuze nje vibaya sana.
Wafukuze waende kama wamesahau.
Kwa sababu hawawezi lala kwako sasa.
Waende wakijikuna.
Waende wakijikuna.
Si ndio? Kwa sababu si watarudi.
Unajua sasa ni usiku, sasa wakitembea wakijikuna usiku mpaka watu dunia mzima itaona, dunia mzima itaona watu wanakimbia uchi usiku wakijikuna.
Ama wafanye wasahau, like wasahau walikuwa
Sawa sawa, mimi sina huruma saa hii, hata mimi walinifanyia kisanga.
Ama uwafanye wasahau walikuwa wameenda huko.
watoke tu na amani.
Ni gani mzuri?
Christabel, unajua jina yako eh?
Yes. Yes.
Kama unasikia inaanza na Christ, unaona Christabel eh?
Yes.
Ukisema unaona kuna jina Christ hapo eh? And then kuna jina Bell eh?
Yeah.
So wewe Mungu ni kama alikuchagua kutoka ukiwa mdogo eh?
Saa zingine najiulizanga alinichagua kweli juu mashida nimepitia daktari we.
Usijali, usijali.
We?
Watu wote wa Mungu wanapitianga mashida, lakini mwishowe wanatokanga wakiwa champions. Unanielewa eh? Hata wewe kashida kadogo uko nako katatatuliwa, katatatuliwa, katatatuliwa na watu watakusupport through Senior Dave channel eh?
Amen.
Watu watakusupport eh? Si umesema tumebakisha ngapi?
87.
87,000.
Yeah.
Hiyo before asubuhi ifike. Kuwa na imani, usifikirie kama itawezekana, jua itawezekana, sawa?
Amen.
Usifikirie kama itawezekana, jua itawezekana. Sawa sawa. Sasa nakwambia hawa magaidi unataka niwafanyie aje?
Waende wa nini? Mimi nitawatumia pesa zao zikifika, wasikuje kunisumbua tena.
Hawatakuja kukusumbua. Hawatakuja kukusumbua kwa sababu pesa itakuwa ishafika na utaenda uongeleshe huyo landlord eh? Cause bibi yake ni mtu wa Mungu, ni mtu kama mimi, ni mtu akona ile kipawa ya Mungu, na unanielewa? Sasa si ati ni mtu mbaya. Hao watu wenye wametumwa ndio wabaya kidogo, kwa sababu walikuwa wanakuja kukudhulumu. Unanielewa eh? Sasa hiyo pesa si umebakisha 87,000 Senior Dave eh?
Yeah.
Chukua kitabu andika record saa hii eh? Angalia hii masaa saa hii na uangalie. Uangalie before ifike asubuhi, before ifike asubuhi saa 2
Nimeona. Takuwa amepata.
itakuwa imefika. Itakuwa imefika na ataweza kusaidika.
Amen.
Haya, so hao magaidi unataka niwafanyie aje? Lakini si watu wabaya, unajua wao walikuwa wametumwa tu kazi tu wakuje wakusumbue kidogo juu ya rent, unanielewa?
Hata nilikuwa nimewalenga. Unajua hata Mchana walikuja hapa, mimi nikawasikia tuka nimewalenga.
Sasa wanataka
Wameniambia wasikuja huku hii wiki yote.
Senior Dave. Ongeeni na Christabel mniambie mnataka nifanyaje? Nikiwaamsha waombe msamaha ama waende wakijikuna, unatakaje? Ni venye tu mtataka.
Mimi naweza sema waamke waombe msamaha kwa kunidhulumu.
Eh.
Yeah, na waende wasiwahi na waende.
Na waende. Haya, sawa sawa eh.
Eh.
Saa hii, saa hii, saa hii kwa nguvu la Mwenyezi Mungu eh. Waamke, waamke saa hii kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, waamke saa hii na wakuombe msamaha, lakini wasipige magoti kwa sababu magoti napigiwanga Mungu. Waamke wakuambie pole na waende saa hii, saa hii, in the name of Jesus Christ. Saa hii, saa hii.
Haya. Mimi nakaa hivi kaa chokora. Haya.
Mlango iko huku. Mlango iko huku.
Wameweza wameamka eh?
Eh.
Haya, wamekuambia pole.
Mmoja ameenda hajaniambia.
Rudi katika jina la Mwenyezi Mungu, mwambie rudi.
We rudi.
Lazima wote wakuambie pole, ama ni waharibu kabisa.
Acha waseme pole waende.
Mimi nifanyie hivi nakaa nikapotea. Haya. Mimi nimechapa. Kuja kwako mjanga.
So lazima wataomba msamaha,
Lazima waombe msamaha,
na wasipoomba wajikune.
wasipoomba watajikuna.
Msipoomba msamaha mtajikuna.
Mimi usikii ni kutumwa nilikuwa.
Eh.
Si, tunajua mlikuwa mmetumwa, ombeni msamaha saa hii.
Hata yani sikuwa na ubaya, mimi ni kutumwa nilikuwa nimetumwa.
Hiyo yote tunajua.
Sasa mbona unifanyie hivyo?
Unaomba msamaha ama uombi msamaha?
Tuomba.
Haya, mwambieni Christabel pole.
Christabel, pole. Si kupenda kwetu, bali kupenda mwenyewe tu Mungu alijua kama
Ndio hiyo, umesikia?
Eh?
Haya, saa hii nendeni nyumbani, nendeni nyumbani saa hii. Mtoke hapo na msiwahi rudi kwa nyumba ya Christabel tena.
Nashukuru.
Mungu amewasamehea. Si mimi mnishukuru, shukuru Mungu.
Acha nifunge mlango.
Ndio tu wananishukuru, si wanafaa kushukuru Mungu.
Eh, so inakuwaga hivyo.
Christabel, Christabel,
Ehe.
Eh.
wameenda eh?
Wanakaa walevi, wanaenda kama wamelewalewa.
Unajua ni kwa sababu nilikuwa nimewachanganya kidogo. Lakini watakuwa poa, watafika salama salmini eh. Hakuna kitu kitawafanyikia.
Hawatakuja huku tena.
Ya, hawezi rudi hapo tena. Hiyo kitu hiyo kisasa yenye wameona, unadhani kuna mtu anaweza rudi hapo tena?
Hata mimi ingekuwa mimi siwezi.
Yeah, hiyo unless warudi hata na mchawi.
Funga gate, funga gate.
Sasa funga gate.
Oh, nifunge gate.
Yeah, you are safe, you are safe, you are safe eh.
Hata nifunge.
God has protected you.
Acha nicheke bwana.
Si ndio ulikuwa unacheka hizi vitu. Nakwambia hizi vitu usikuwa unacheka.
Ni kweli.
Hizi vitu nafanyanga watu wewe unaonanga ni kama ni kizaza.
Eh,
Hata saa zingine nakwambia usiogope. Saa zingine nakwambia usicheke.
ni talent eh? Ulibarikiwa man. Guy, I wish Mungu anipee hiyo kipawa.
Ah, hii kipawa nayo inakujanga na
Magaidi wangu wote wanaweza kuwa wana
si ati nini already eh?
eh?
Unajua nini eh?
Eh, magaidi wangu wote inaweza fanya wameze 10 inches.
Unaitisha Mungu eh? Unaitisha Mungu eh? Unaitisha Mungu eh? Pencil eh?
Eh.
Anakupatia a pen.
Wanaweza kuwa wanatembea na 10 inches.
Sasa mimi nakwambia eh?
Inafika kwa miguu huko chini.
Daktari, nimefunga.
Inaenda hivi.
Umefunga eh?
Wameenda eh.
Wameenda. Amen, amen to that eh?
Inaenda hivi. I love it. Guy.
Jesus Christ. Mm?
So tunasema asanti kwa Mungu, asanti kwa Yesu, asanti kwa Roho Mtakatifu, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Eh.
Eh, ndio hiyo, ndio hiyo eh. Na hii pesa yenye yote umebakisha eh?
Eh?
Hii pesa yote umebakisha eh?
Eh.
Itafika by asubuhi eh?
Amen.
Tafadhali, tafadhali ni watu eh? Najua nimewaambia mara ya pili, nimekuambia msupport Mr. Charles na bado msupport Christabel, na pole pole pole. Mimi si mtu wa kuitisha kuitisha, hata sitishangi kitu, lakini tafadhali tafadhalini tafadhalini, kuweni tu wazuri tu, msupport Mr.
Thank you.
Charles na msupport Christabel eh? Na hata unaona jina zao zote zinaanza na letter C. Christabel, Charles na nani mwingine anaanza na C? Christ. Umeona eh?
Eh, eh.
Eh.
Thank you, thank you, thank you so much.
Tafadhalini, tafadhalini
Asante sana.
Alafu daktari, nilikuwa na swali moja tu.
eh? Niulize, niulize.
Kuna hao walikuwa wameenda kutafuta bwanangu leo, lakini kuna venye walivamiwa. Sasa sijui wako salama na hawajakuwa wakipokea simu.
Sasa
Eh.
bwana yako zimekwambia kitu cha kwanza, ako kwa ushirikina yenye hata si ushirikina yenye inatumika hapa Afrika, ni ushirikina yenye wazungu wanatumia, inaitwa
Mm.
Kuwekwa ni kuwekwa, lakini sio yeye ama ni mm.
Freemason Illuminati eh? Eh, sio yeye ni amewekwa sasa, ameingizwa eh?
Mm-hmm.
Yeye ako first degree, lazima afike mpaka 33 degrees eh?
Mm-hmm. Lakini ataokolewa.
Tutamuokoa.
Mm.
Ala, tutamuokoa.
Mm-hmm. Mm.
Si uliniambia tuko tunaokoa watu wote.
Eh.
Tutamuokoa. Wewe usikuwa na tashwishi.
Mm-hmm.
Ile kitu mimi nataka kwako tu ni imani kwa Mungu, sawa?
Mm.
Na sasa hao wenye walikuwa wameenda
Na utolee madhabahu Mungu kwa sababu unajua tunaenda kupigana na shetani direct.
Mm.
Mano imano. Unanielewa?
Mm.
ndio.
Tafadhali, kuna kitu inaitwa tithe na umekaa sana before utolee Mungu tithe. Naona hizi vitu zinakuambatana na wewe.
Mm.
Tolea Mungu madhabahu yake. Tolea Mungu madhabahu yake, sio mimi. Tolea Mungu madhabahu yake.
Unaona kama anaweza hitaji kutoa madhabahu ya pesa ngapi?
Eh?
Pia sijakuwa kazi.
Anahitaji kutolea Mungu madhabahu ya pesa ngapi?
Kwa sahi, kwa sababu anahitaji, si anahitaji 87,000 already eh?
Mm. Mm.
Haya,
70,000.
anahitaji almost 80,000 times 2 kwa sababu kama unaweza kaa hii muda yote nini na hujatolea Mungu na Mungu anakuonesha na kusaidia, si unafaa urudishie Mungu mkono?
Mm. Mm-hmm. Mm. Unapigangwa kiboko ya times 2.
Yeah.
So ni kumaanisha Bella anahitaji kutoa 160.
Bella anahitaji 160.
Clip B. Whatever you can picture, you can.
Christabel pole lakini unahitaji 160. Lakini usijali. Mungu atakupatia njia yenye venye utaweza kutoa. Sawa?
Mm. Mm-hmm.
Amen.
Na tunakupenda sana na Mungu ako na wewe na Mungu anakulinda na hakuna uhasama wote ama ugaidi wote ama ushirikina itakuja kwa maisha yako. Nimeshasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Amen. Sawa?
Asante.
Amen.
Haya, leo bado tuko na yako ni kama tumeshamaliza kidogo eh.
Eh.
Nataka niongee kidogo na Mr. Charles kiasi
Yes.
kwa sababu ako na huzuni.
Asante sana shemeji. Mungu akubariki.
Ndugu yangu usiogope.
Haya, asante.
Mimi si adui yako.
Thank you so much. Tuko pamoja.
Sawa?
Amen.
Mimi si adui yako, mimi ni rafiki yako. Na mimi nimetumwa kwako kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Najua saa hii ile huzuni uko nayo huwezi nielewa. Lakini tafadhali nishike mkono hivi. Nishike mkono hivi. Mungu akupe nguvu. Mungu asimame na wewe. Mungu asimame na wewe na njama zote zenye zinapangwa kukuja kwa niaba yako zianguke katika jina la Mungu. Na hakuna kifo chote zitakuja katika familia yako tena kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na usiogope na kuwa mtiifu wa Mungu. Amen, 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 amen.
Thank you, thank you so much. We.
Ndugu zangu, tafadhalini, kuna mahali pengine ninafaa kuenda kusaidia. Naomba fursa tu mniruhusu niweze kwenda.
Na nimeshukuru Senior Dave kwa kunipatia fursa ya kuweza kuongea na watu. Hata umeniambia kuna kitu inaitwa live, mimi hata sikuwa najua hiyo ni nini, lakini nimejua leo.
Thank you so much. Leo. Asante.
Kumbe live ni mtu anaona venye tunafanya ikitendeka sahi sahi.
Hapo hapo. Yeah.
Nimeshukuru, nawapenda watu wangu, endeleeni kusupport Senior Dave na msupport bado Mr.
Yes.
Franco, na nawapenda sana. Mkuwa na usiku njema. Kama wenye wako Marekani, mkuwe na asubuhi njema. Wenye wako Ujerumani, mkuwe na evening njema. Dunia mzima tu mkuwe mko salama salmini. Mimi wenu Dr. Baraka, nawapenda na tutazidi kufanya kazi mzuri katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, si ndio? Amen.
Thank you so much, doctor.
Mkuwe na siku njema.
Nashukuru sana, nashukuru sana doctor. Kwa heri la kuonana. So guys, doctor ametoka.
Kwa heri, kwa heri, kwa heri.
Na mambo iko namna hiyo na kila kitu itakuwa sawa kwa sababu Mungu ni muweza yote. Na kila kitu itakuwa sawa kwa sababu Mungu anasema mkiniomba nitawapa. Dokta, asante sana. Najua umetusaidia zaidi. Maybe kama hatungekuwa na wewe tungekuwa sisi wote tunalia, but because of your hard work na kujitolea kutaka kutusaidia, umefanya tukaweza kupata hii nafasi. So guys, naona watu mnaendelea kusupport. Mungu awabariki zaidi. Mungu awabariki zaidi. Awabariki zaidi. Kuna watu naona wamesupport. Naona Mary Wanjiku Karaja from US. May God bless you so much. Naona pia kuna Mary Gakuo. Naona Daisy Kariuki. Naona kuna Helen Watudhu. Naona kuna Florence Welu. Kuna Mwatum Nambiu from US. Thank you so much. Thank you so much. Naona Margaret Gisishiri. Naona pia Benedetta Jelo.